TPDC itashirikiana na kampuni ya Moral Pro ambao ni wakandarasi wa kitalu kile katika kufanya zoezi hili. Pamoja na zoezi hili tunatarajia kuongeza uzalishaji katika kisima namba 1 ambapo tutaifanya hiyo karabati miundombinu ya uzalishaji ya kisima kile. Hiki kisima namba 1 ambacho kinajulikana kama MB1 ndicho ambacho kinatoa umeme kwa ajili ya matumizi ya mikoa ya kusini ya Lindi na Mtwara, na pia pamoja kiasi kingine cha gesi kinaingia katika bomba kuu ambalo linakuja kuzalisha umeme katika gridi ya taifa pamoja na matumizi mengine. Kisima hiki kwa sasa kinazalisha futi za ujazo takriban milioni 11 kwa siku, na baada ya zoezi hili tunatarajia ongezeko la gesi kwa takriban ya futi za ujazo milioni 7 ambao ni sawa na uwezo wake asilimia 65 ya ongezeko la kisima hiki kinachozalisha. Kwa ongezeko hili tunategemea kwamba litaleta tija katika muktadha mzima wa uzalishaji wa umeme hapa nchini na kuongezea pale ambapo tuna upungufu. Kama TPDC tuna mipango mingine ya kuongeza gesi kwa ajili ya matumizi makubwa ya nchi. Mipango hiyo ni pamoja na kule visima kule kwenye kitalu cha Songosongo tuna mipango ya kufunga kompresa kubwa zaidi kwa ajili ya kuongeza gesi kwa ajili ya matumizi ya nchi, lakini pia tuna kitalu kingine kipya ambacho kiko kwenye hatua za uendelezaji sasa, kiko Mtwara huko huko, kinaitwa Mtolia, na chenyewe tunatarajia tukishaanza tutaanza na futi za ujazo milioni 60 mnamo mwaka 2025, ambapo tutaendelea mpaka tutaongeza uzalishaji mpaka futi za ujazo milioni 140.